Jeshi la polisi lilishatangaza kutaka aende akatoe maelezo juu ya kauli alizokuwa akizichapisha kwenye mitandao ya kijamii na zikitoka kwenye vyombo mbalimbali. Sawa? Kwa sababu zilikuwa ni kauli nzito ambazo zinataka uthibitisho ili vyombo vya kisheria vichukue hatua.
Ndio.
Sawa? Hakufanya hivyo. Baadaye ikatolewa taarifa kwamba amefanyeje? Amepotea, amechukuliwa.
Ametekwa.
Unajua ukisema moja kwa moja ametekwa ni lazima uthibitishe nani kamteka, si ndio?
Nazungumzia na nukuu sasa taarifa.
Hayupo, yani ikatokea taarifa kwamba hayupo. Jeshi la polisi likachukua hatua, likafika kwake hapo alipodaiwa alikuwepo na kuchukua taarifa na linaendelea na uchunguzi.
Ndio.
Ndio taratibu za kisheria. Kwa hiyo na sio yeye, mtu yeyote. Na mimi wakati huu, unajua wakati huu ni wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo sinema zinakuwa nyingi sana. Nyingi sana.
Kwa hiyo unaamini katika tukio hilo kuna
Unamaanisha nini?
Lakini muhimu, mimi sijasema naamini sinema.
sinema?
Unamaanisha nini
Muhimu
Ukisema sinema ni nyingi.
ukisema hivyo?
sinema ni nyingi kwa sababu mambo ni mengi. Yaani hizo ni lugha zetu sisi.
Lakini umesema sinema wakati ukizungumzia tukio hile la Humphrey Polepole.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kukitokea taarifa za namna hiyo, jeshi la polisi linachukua hatua za kufanya uchunguzi ili liweze kujua taarifa za kina kuhusiana na tukio hilo. Nimesema sinema kwa sababu yako matukio mengine ukiondoa hili ambayo yalitangazwa kwamba mtu kapotea, lakini baadaye unakuja kugundua hajapotea, amejihifadhi mahali.
Ndio.
Mnakumbuka matukio ya Tabora, mnakumbuka Mwanza, mnakumbuka Mbeya. Ndio maana nasema wakati huu mambo ni mengi.
Ndio.
Ni muhimu wa Tanzania tukasikiliza vyombo vyetu. Ni rahisi sana kupandisha hofu ya wananchi, lakini ni muhimu kujiridhisha pasipo mashaka juu ya taarifa zinazochapishwa.
Kwa mantiki hiyo, msemaji mkuu wa serikali, mpaka sasa hivi bado serikali haijui alipo Humphrey Polepole, sio?
Bado hatujajua. Si jeshi la polisi limeshatangaza. Unajua polisi ndio wanaohusika. Sio mimi msemaji mkuu wa serikali.
Lakini ikiwa amekuwa kiongozi wa kitaifa na alikuwa mwakilishi wa rais katika mataifa Malawi, baadaye Cuba. Ni kiongozi mwenye hadhi ya juu. Kwa nini mpaka sasa hivi serikali haijatoa taarifa yoyote labda ya kulaani tukio hilo?
Mbona jeshi la polisi limetoa taarifa? Mara nyingi au hukusoma?
Nazungumzia taarifa yako kwa kama msemaji mkuu wa serikali, taarifa ya serikali.
Sio jeshi la polisi ni chombo cha serikali. Sio lazima niseme mimi, kwani taarifa zote nasema mimi? Sio lazima niseme mimi. Jeshi la polisi, kwa sababu na ni vizuri chombo kinachohusika na eneo husika ndicho hasa kinakuwa. Mimi nitakupa taarifa za jumla tu namna hii. Kwamba mtu akipotea ni jukumu la jeshi la polisi kutafuta taarifa zake mpaka wakamilishe kazi yao. Kwa taarifa kama hizi zikitokea, process yake ni 1, 2, 3. Kwa wakati huu ambapo kuna uchunguzi unaendelea wa jeshi la polisi, ni vizuri kukiacha chombo kinachohusika kikamilishe uchunguzi wake.